Baada ya Ubungo Terminal nikasajiliwa Topland.
Ukaelekea Topland.
Yes, ambayo ndio ilikuwa klabu bingwa na ndio ilikuwa ndoto yangu kuchezea klabu hiyo.
Kwa sababu kwa nini ulikuwa unapenda kwenda
Yes. Tangu nimeanza kushiriki mashindano kuanzia msimu wa kwanza niko Shoko mpaka nakuja kusajiliwa Ubungo, kwa maana msimu wa kwanza Shoko, wa pili Vatican, wa tatu Vatican, wa nne Ubungo, wa tano Ubungo. Hiyo misimu mitano yote ilikuwa ni wanashinda Topland non stop, wakiwa na kikosi kikubwa, kikosi kipana, wachezaji wazuri wote walikuwa wanachezea Topland.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Hivyo ilikuwa ni hamu yangu kupata nafasi ya kucheza klabu moja na wale wachezaji wakubwa, at least niwe nafanya nao mazoezi, najifunza vitu hivyo. Nilikuwa natamani sana hiyo kitu.
Ni nani mchezaji ambaye unamkumbuka alikuwa Topland kipindi kile, pengine ulikuwa unatamani uwe naye timu moja?
Mchezaji ambaye alikuwa anani inspire sana alikuwa ni Omari Akida. Alikuwa Omari Akida ambaye ndo mchezaji nilikuwa natamani sana kufikia level yake kwa kipindi kile.
Umefanikiwa sasa, umekwenda Topland. Ehe, ilikuwa kuwaje?
Baada ya kwenda Topland, Topland ndo ilikuwa na wachezaji top 5, yani kama tunavyoongelea sasa hivi. Topland kipindi kile ilikuwa ni timu ambayo kwenye wachezaji 8 wa timu ya taifa ina wachezaji 4 wanaotoka timu ya taifa.
Wa timu ya taifa.
Hivyo ilikuwa ni kiu yangu kubwa sana kushiriki klabu ile ili kupata ile exposure kutoka kwa wale wachezaji walioko ndani ya Topland.
Je, ulipoingia Topland, uwezo wako na uwezo wa wachezaji wa Topland uliweza kupata nafasi angalau za ku
Nilipoingia Topland niliweza kupata, kwa sababu uzuri wa Topland walikuwa na utaratibu ambao naukumbuka na ulikuwa ni mzuri sana. Mchezaji anapangwa kutokana na jitihada zako za ufanyaji wa mazoezi, juhudi zako ndo zitakufanya upate nafasi. Endapo utakuwa ni mshiriki mzuri wa mazoezi na unafanya vizuri kwenye mazoezi, basi inapofika wakati wa game utapewa nafasi ya kucheza. Hawatoangalia game, hawatoangalia jina kwamba fulani ana jina kubwa au ni mchezaji mkubwa ila hana nidhamu, hafanyi vizuri mazoezini. Hapana. Wewe ambaye utaonyesha nidhamu nzuri mazoezini na ukujaji wa mazoezini kwa wakati, inakupa nafasi ya kucheza. Hivyo nilivyokuwa nikipewa nafasi ya kucheza, basi nilikuwa nikiifanyia vizuri, hatimaye na inapofikia stage phase 5 inapangwa, lazima niwepo ndani.
Maisha ya Topland yalikuwaje na ulikaa kwa misimu mingapi?
Topland, maisha ya Topland kwanza nashukuru mkurugenzi wa Topland alinipokea vizuri na alinipenda kwa sababu kwanza nilikuwa ndo mchezaji mdogo kuliko wachezaji wengine, lakini nilikuwa ni mchezaji ambaye nafanya vizuri. Moja ya hilo pia nilikuwa ni mchezaji ambaye na vipaji vingi, kwa sababu mimi ni mchezaji lakini pia nilikuwa ni dereva mzuri tu. Hivyo mzee Kiando, mkurugenzi wa Topland, akaona ni fursa kama kijana ni dereva lakini ni mchezaji mzuri, anaweza kupata kazi ndani ya mchezo wake, kazi ambayo baada ya kukaa na mimi alifanya interview na mimi akaniuliza na changamoto gani, kutaka kujua changamoto ambazo zinaweza zikanifanya zikikwamuliwa zitafanya mimi nicheze pool langu vizuri. Nikamwambia changamoto ya kwanza nakaa mbali, nilikuwa nakaa still Tegeta bado, lakini changamoto nyingine kukaa Magomeni ni gharama. Sasa nitakaa Magomeni nitakuwa nafanya kazi gani ili niweze kulipa kodi Magomeni, niweze kusurvive maisha ya Magomeni? Akaniambia basi hilo limeisha, mimi nitahakikisha unafanya kazi, unapata nyumba Magomeni, unakaa Magomeni na unapata muda wa mazoezi wa kutosha. Namshukuru sana mzee Kiando kwa sababu alinisaidia kwa hilo, alinifanyia mpango nikapata leseni, nilienda nikasoma nikapata leseni kwa kunilipia pesa yake, kanilipia chuo cha udereva. Nilikuwa dereva tayari lakini alinilipia nikaenda nikasoma nikapata leseni. Baada ya kupata leseni akaniajiri kwa sababu alikuwa na godown la vinywaji, alikuwa anauza vinywaji, alikuwa na store ya vinywaji. Hivyo nisajiliwa kama mchezaji, lakini nikawa ni dereva wa kampuni, nikiwa nawakilisha kampuni upande wa kama hivi kuendesha gari zote za ofisini. Hivyo na nikafanikiwa kupata nyumba Magomeni, nikawa nakaa karibu kabisa na Omari Akida ambaye alikuwa ni mchezaji wa ndoto yangu. Hatimaye akawa rafiki yangu na tukawa ni roommates. Akawa ni roommates wangu, tukawa tunakaa nyumba moja. Nikajikuta kila kukicha naendelea kuchukua vitu baadhi kutoka kwa Akida, baadhi ikafikia na lengo langu likawa sasa sio Akida kuwa icon wangu, sio Akida kuwa mfano kwangu. Nikatamani sasa kumzidi Akida kwa maana ya kumchallenge kwa kisha yeye ndo anakuwa mimi mpinzani wangu, sio mwingine. Yule ambaye ndo nilikuwa namuona yuko juu, basi nilitamani ndo awe mpinzani wangu, kwa sababu ndoto yangu lilifanikiwa.
Na hilo liliwezekana halikuwezekana? Ulifanikiwa.
Nilifanikiwa kwa hilo, na ndoto yangu mimi haikuwa tu kucheza pool. Ndoto yangu ilikuwa siku moja nisimame Tanzania nikiwa namba 1. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu ya pool table.